Akizungumza na EATV, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabasi ameeleza namna kijana huyo alivyopoteza maisha wakati akikimbia askari polisi wa Kibaya Kiteto akiwa na dawa za kulevya aina ya mirungi bunda 250 zenye uzito wa kilo 119.
Tukio limetokea baada ya polisi kupata taarifa za kiintelijensia na kuendelea kufuatilia watuhumiwa hao. Watuhumiwa hao walipogundua kwamba wanafuatiliwa na jeshi la polisi, walikimbia kwa spidi na polisi tuliendelea kuwafuatilia kutaka kupinda, kukatisha kona, yani kukata kona, tairi lilipasuka na walipata ajali na mtuhumiwa mmoja alifariki. Huyu anaitwa Mkacha Mohamed, ana umri wa miaka 35. Huyu ndiye alikuwa dereva wa pikipiki hiyo, lakini na mtuhumiwa mwingine ambaye alikuwa amempakiza kwenye pikipiki hiyo, yeye anaitwa Nasibu Yahaya, na miaka 23. Tulimkamata.
Hata hivyo, kamanda Katabasi ameeleza EATV kuwa marehemu alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kiteto.
Mtuhumiwa ambaye ni dereva alifariki akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Kibaya iliyopo wilaya ya Kiteto.
Katika tukio lingine, kamanda Katabasi amesema Septemba 16 mwaka 2023 huko Ngage wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamemkamata Richard Dhahabu miaka 61 akiwa na bangi misokoto 897.
Tulifanikiwa kumkamata Richard Dhahabu, huyu ana miaka 61, yeye ni mkazi wa kijiji hicho cha Ngage, akiwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Hii ni misokoto 897 sawa na nusu kilo, kwa uzito wa nusu kilo. Na baada ya kumkamata alifikishwa kituo cha polisi kwa taratibu nyingine za kisheria, kwa sababu alikuwa na bangi hiyo kinyume cha sheria.
Nikiripotia EATV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.